Ndio mhubiri wa kwanza ndani ya familia. Leo naweza nikahesabu wahubiri zaidi ya 7 katika jamii. Nani aliyefungua mlango? Mungu alinitumia. Kuna mtu mmoja hapa Mungu anataka kumtumia afungulie mlango wa jamii ya kwenu, maisha yenu yawe na mabadiliko. Kuna mtu mmoja Mungu anataka kumtumia afungulie jamii ya kwao, msafiri nje kama vile unaenda ndani ya bathroom. Kuna mtu anataka afungulie maisha ya familia, muishi maisha ambayo familia haijawahi ishi. Kama huyo mtu yupo, amini haya maneno na yaingie katika moyo wake, na jioni ya leo akate kauli asema, huyo Mungu ninamhitaji. Njoo kama haujaokoka, njoo, njoo usamehewe, njoo usamehewe. Anaweza akakubadilisha maisha, anaweza akafuta jina lako na akakupa ladha. Leo hakuna kitu kinaweza kuniondoa kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ya uzuri niliyouona ndani ya Kristo. Inueni mikono yenu juu, inueni mikono juu. Naenda kuwaombea. Haya maombi utarudia nyuma yangu. Aliyenibadilishia maisha atawabadilishia maisha. Leo watu wanaweza kwa kuona wakaona hauna ladha, lakini kuna majira huyu Mungu aliyenipatia tumaini atakupatia tumaini. Huyu Mungu aliyefanya nikasafiri mataifa atakupatia hiyo grace. Huyu Mungu aliyenifanya nikaingia watu wa kwetu mahali hawajaingia atakupatia hiyo neema. Halo, inueni mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, andika jina langu kitabu cha uzima.
Nisamehe na makosa. Futa jina langu kitabu cha, andika jina langu kitabu.
Leo ninaokoka, namkataa shetani, namkubali Yesu Kristo wa Nazareti awe mwokozi wa maisha yangu.
Leo namkataa namkubali awe Mwokozi wa kila roho ya
Kila roho ya dhambi, kila roho ya anasa, kila mawazo ya dunia, kupitia damu iliyomwagika msalabani ikayasafishe yote, na kuanzia leo
kila roho ya
Kuanzia leo agano
agano jipya la damu ya Yesu lianze kuongea mema kwa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe.
Yesu Kristo, nikumbatie na utembee na mimi kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yangu, nikutumikie na niishi maisha uliyotaka katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, kumbatie na utembee na mimi kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yangu. Nikutumikie na kuishi maisha kwa jina la Yesu.
Inueni mikono na waombea. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya nafsi hizi zilizookoka. Jioni ya leo ungependa maisha yao yawe maisha mapya, na ndiyo maana umewapatia tumaini la wokovu. Ombi langu, uliyenisaidia mpaka leo, uwasaidie kuanzia leo, washike mkono, waingie ndani ya kanisa, hawatarudi nyuma, hawatanaswa na ibilisi. Vile umenipigania mpaka leo, wapiganie kuanzia leo. Mitego ya kishetani na madhabahu za kifamilia, miungu ya kigeni na maroho ya kidunia, kila desire ya mwilini na ing'oa kwa maisha yao. In the name of Jesus. Na nena maisha mapya, na nena mioyo mpya, na nena mawazo mapya. Mbingu ikukubali, mkono ya Yesu ikukumbatie, viganja vya Yesu uwe ndani yake. Using'olewe na dunia wala anasa, ukubaliwe na neema itembee na maisha yako. Kile alichopanga Mungu uwe uwe. Wale ambaye ni wahubiri, Mungu awafanye wahubiri. Wale ambaye ni wanabiashara, Mungu awainue. Wale ambaye mtakuwa viongozi serikalini, mpewe hofu ya Mungu ya kuongoza. Wale mtakuwa madaktari, maloya, wanabiashara wa mataifa, mbegu hiyo isikufe ndani yenu, imee na inawiri na izae matunda na dunia ifaidi katika jina la Yesu. Nimewaombea na nimewabariki na nimewaweka katika mikono ya Kristo. Leo nyinyi ni viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watu wa kiwandani, tuungane na malaika mbinguni, tupige shangwe na vigelegele.
Hiyo kelele imwendee Yesu. Hizo ni kelele za nini? Hizo ni kelele za ushindi. Piga Yesu kelele. Mbingu iwakubali. Haleluya. Leo mmesamehewa my brother. Sasa sikiza, nakupatia historia kidogo ili uweze kufika mahali Mungu anataka na uweze kulinda kile umekipokea leo. Hautakilinda mahali umetoka, utakilinda sasa ukiwa ndani ya kanisa.